Maagenti watakufuata usiku na mchana, lakini hawatakuona kwenye ulimwengu wao wa roho. Kwa nini? Unapofuata maagizo ya Mungu, Mungu anakufunika. Wewe umewahi kumuona Mungu live hivi? Hata shetani hamuoni. Ndivyo ambao watumishi wake hujaonaga mapepo wasema tumekutafuta hatukuoni. Kwani wengine wanaonekana wewe huonekani? Jiulize hilo swali. Fuata maagizo Bwana. Maana lengo analotaka akuamini. Anachotafuta sana Mungu afanyaje ndugu zangu? Akuamini. Basi hata wewe unajua watoto wako wengine ambao umempima mpaka umemwamini. Hata kama una 500,000, una milioni, unampa maagizo, hazidishi. Hata kanisani si una watu wa namna hiyo? Hey, hata mimi kanisani najua kabisa pesa zikishikwa na fulani na mtu fulani akasimamia, hata kibaki chenchi analeta. Lakini mwingine ni kanisani lakini anaambia hii nilikosa nauli nikaweka, kumbe amechukua na zingine. Anaenda dukani anamwambia mali umenunua za kanisa. Umenunua hivi, nunua na hii, nunua na hii, haya. Imebaki shilingi ngapi? Haya. Vitu vya milioni 1.5 au na 700,000. Imebaki, ambia niandike receipt, niandike nini? Andika kanisa letu au andika jina la pastor. Haya naandika. Sasa hapa tuandike, ambia wewe usiandike milioni 1,700,000, andika milioni 2. Kaandiko. Alafu zingine 300,000 naweka wapi? Alafu kija kumpa pastor au kamati wana shida. Wanarizika kabisa, si ni receipt. Lakini kwa kweli wewe sio mwaminifu. Umeziweka hapa. Mungu asema wewe utamachi sana. Ndivyo ilivyo hata watumishi. Ndivyo ilivyo. Mpaka wewe ujitambue binafsi. Alafu utapimwa hapo. Mungu ukishinda hiyo, nikakwambia kama ni mtumishi yale maono sasa, jua sasa yanaenda kutimia. Unaenda kufika mwisho. Kwenye kilele. Kwenye kilele. Kama ambavyo unapopitaga kwenye jaribu zito, jaribu zito. Alafu kamlilia Mungu, unafunga na kuomba, na washirikisha na watumishi wengine baadhi ambao ni waaminifu. Mwisho huwa unaona baadhi yao umesimama kama mlima mrefu wa Meru ama Kilimanjaro kileleni, alafu napunga upepo namna hii. Maana yake ni lugha ya kukuambia mwanangu umeshinda jaribu. Ama wakati mwingine Mungu ameamua kusema na wewe watumishi, mnaelewa. Unaomba alafu unaona unafika mwisho, hata kama umekaa mwaka mzima, ghafla unaona bendera inapepea pa, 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 pa. Hata kama hajasema kwa sauti, unajua hii nimeshinda, hii nimeshinda. Ndipo kutoka hapo, ikiwa umeshinda kwenye vipimo, anza kuangalia kama we ni mhudumu wa madhabahu, kama ni mhudumu mwinjilisti, kama ni mhudumu si wa biashara, angalia kutoka hapo, angalia ujumbe Mungu anaokupa. Mara nyingi Mungu anaanza kujifunua. Unatumia maneno machache, Mungu anajifunua. Unasema mbona zamani nilikuwa natokwa jasho? Maagizo umeshinda. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.